Watu niliwahi kupanga nyumba hapo Msewe kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Buberwa, ni jina lake kabisa. Mzee Buberwa anapenda ulipe kodi ya nyumba tarehe ile ile. Ni mzee wa Kihaya mmoja. Anataka tarehe ile ile. Haji pengine imebaki tarehe moja, tarehe ile ile. Sasa siku moja amefika Ijumaa. Ananiambia, mchungaji, unakumbuka tarehe ya kulipa renti ni leo? Miaka kama 25 iliyopita au 30. Nikasema 25. Nikasema nakumbuka, lakini mzee leo imekuwa imeangukia Ijumaa. Jumatatu nitalipa. Utalipa lini? Kusema Jumatatu. Ina maana utalala 2 night bure. Yaani mimi nitamlipa Jumatatu. Ananiuliza ina maana utalala 2 night bure bila kulipa. Mnalala bure kwenye nyumba za watu na nyinyi ni wachungaji. Mmeokoka, mmeokokaje sasa mnalala bure kwenye nyumba za watu bila kuwalipa for 2 night? Mimi nimeinama, nasikia hasira kali. Naambia Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Anaendelea kumwaga. Of course utakapokuja kunilipa baada ya siku mbili utakuwa umelala 2 night bure. Mnalalaje night bure kwenye nyumba za watu na nyie mmeokoka? Mimi nasema Mungu nisaidie, nisaidie. Nimeinama hivi. Nikatoka chumbani nikanywe maji ili niwe na maji mdomoni nishindwe kuongea. Nikaenda nikanywa maji mdomoni kama napiga mswaki. Mzee anaongea, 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 anaendelea tu. Mke wake anamwambia, baba, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwani night tu? Nataka kuconfirm. Nataka kuconfirm kama night mbili itakuwa bure au vipi. Maana contract ikiandikwa kesho kutwa itaanzia tarehe ya kesho kutwa na sisi hatuwezi kubaki date. Nataka kuconfirm, anataka kulala night mbili bure au vipi? Jaribu limekuja hapa. Mwishowe nikasema kwani mzee ulikuwa unatakaje? Nataka kuconfirm. Nikasema sasa sikiliza mzee, natoa vitu vyangu nje, naondoa kwenye nyumba yako kukuepusha usilale tu night bure. Natoa vitu vyangu nje, peleka kanisani, vikakae kanisani pale, na mimi nitaenda kulala kanisani. Nimechoka, nimevumilia saa moja nzima, 2 night bure, 2 night bure, 2 night bure. Nimechoka sasa. Huwezi kuamini, vijana wa kanisani wakaja kubeba beba makochi, weka kanisani. Usiku saa 2 nikatoka hapo. Miaka mingi baadaye ilikwisha kupita, nimehudhuria harusi, kumbe mzee Buberwa yuko pale. Nikiwa sasa mheshimiwa tayari. Nikasema nashukuru nimemwona mzee Buberwa pale, amenikumbusha. Niliposema tu amenikumbusha, akaondoka kwenye harusi. Niliposema tu nikamwona anasepa, hataki nimalizie. Kwa hiyo mimi najua anayekukera ameandaliwa na Bwana ili akutengenezee future iliyojaa ustawi. Usiwe na wasiwasi na wala usimlaumu na wala usimwone hafai. Ni chake, ni nyumba yake, ni gari lake, ni elimu yake, ni maisha yake. Lakini asichojua, Mungu amekuandalia kesho inayong'aa. Utang'aa kuliko wote kwa jina la Yesu. Haleluya! Mimi nimepita visa vya kufa mtu. Mama mmoja anaitwa Mama Kasheshe. Mzee Mwangela anamfahamu. Mama ameolewa na Mjerumani. Sasa siku ile si mimi nimevihamishia vitu hapa. Ni mshirika wetu akaja hapa. Mbona kanisani kuna makochi? Wakasema hatujui ya baba nini na nini. Akaniuliza imekuwaje, ni mama mtu mzima. Nikamwambia mama, Kuna mtu kaniambia nitalala tu night bure kwenye nyumba yake, bora nilale nyumbani mwa Bwana. Akasema mimi nina kieneo nakupa bure mwanangu, tena kiko baharini kule, nakupa bure, chukua mwana, twende mwanangu usiku. Siku hiyo nikaenda kuonyeshwa kijumba kidogo tu, kina chumba kimoja na sebule. Mimi nikaanza kukiezeka kiezekwe ili nipate pa kuingia kesho. Akaniambia, mwanangu, nakupa nyumba hii ya kwako, kijumba hiki chukua cha kwako mwanangu, na kiwanja hiki hapa chako. Mimi alhamdulillah. Sasa nimesafiri, nimekwenda sijui ni Korea au wapi au Sweden. Kulikuwa na wainjilisti hapa wakiwepo kina Mwangela hapa. Nikakuta yule mama ameshawavuruga wote, hataki kuambiwa na mtu, kwa sababu aliwahi kumpa mchungaji nyumba ya kukaa. Nikamwita mama, pole mama, kama mtu mzima, hawaendagi hivyo. Watumishi wa Mungu wanapokuambia jambo wasikilize. Anasema mmeanza. Siku ile usiku mlipokuwa hamna pa kulala mlikuwa mnaongea hivi. Mbona mlikuwa wapole sana? Mnaanza kunikemea kemea kwa sababu umepata pa kulala eh? Tawanyang'anya nyumba yangu. Na kwa kweli alinipa tu bila hata makaratasi. Nikamwambia mama, twende ukachukue nyumba. Twende ukachukue. Mimi ni mtu wa maamuzi. Twende ukachukue nyumba. Nitakuja kuchukua. Kama mnataka mkae vizuri, mnapoona nimekosea, mnaniongelesha polepole. Kamwambia mama, hautaongeleshwa polepole. Utaongeleshwa kama mtu mwingine tu. Kuolewa na mzungu sio issue. Kuolewa na mzungu hakukufanyi wewe uwe Mkristo minus. Sisi hapa hatuna makundi. Uwe mke wa mzungu, mke wa Mwarabu, mke wa Myahudi, jambo liko pale pale. Lazima utii sheria ya Mungu. Basi twende ukanipe nyumba yangu. Tukaenda huko. Tukatoa vitu tena. Sasa ni jana juzi nafanya ziara ya shina kwa shina. Juzi, yani leo ni Jumamosi, Ijumaa nafanya ziara kwa shina kwa shina, nikafika mtaa unaitwa Almas Road Mbezi Beach. Nikafika kwenye kile kijumba nilichokijenga. Barozi nayemtembelea, barozi wa shina hilo anakaa kwenye kile kijumba changu nilichokijenga. Nikamuuliza barozi, unafahamu nyumba hii ilijengwa na nani? Mimi nipewa na mama mmoja alishafariki aitwa Mama Kasheshe. Nikamwambia nyumba hii nilijenga mimi. Nikamwambia ilivyo, hapo niweka vigae, hapo niweka hivi, hapo niweka hivi. Nikamuuliza aliendaga wapi? Akasema alikufaga. Alikufa kwa nini? Unajua huyu mama kuna siku moja alikuwa anamdai mtu hela. Shilingi ngapi? Akacheka kwanza yule barozi. Akasema 20,000 tu. Alafu ikawaje? Yule mtu akamcheleweshea kumlipa. Yule mama akaenda kununua mafuta ya kupikia madumu 10. Akaja kuyachemsha. Ana pick up. Dunia hii, dunia ina watu wa ajabu. Anamdai mtu 20,000. Akaenda kununua madumu ya mafuta 10, yale ya lita 20 20 yale. Akachukua na pipa, akalikata pipa. Akakata pipa hivi. Akayachemsha yale mafuta yakachemka. Akayapakia kwenye pickup. Anakwenda kwenye stationery anayemdai. Akafika ile pickup yake ikarudi mgongo mgongo kusogelea kwenye ule mlango wa kuingilia.
Yeye ametengeneza mwiko mkubwa wa kuchota kama lita 5 hivi, akachota mafuta sasa, akaingia mle, anaangalia yule mwenye ka station kadogo tu, anaona mafuta yanafuka hivi na kumwagia. We, yule bwana mbona alivua suruali hapo? Hana hela mfukoni, mama nikupe hata suruali. Na mwaga. Hii. Sasa ananielezea mimi sinajua mama Kasheshe. Hii. Halafu ikawaje? Ikawa baadaye akapata pressure, baadaye akafariki, mume wake akafariki. Mzungu alikuwa Mjerumani akafariki. Mama yule akapata pressure na yeye akafa. Watoto wake wote alikuwa ameshawatimua. Haya yote unayapita, sio kwamba umekosea. Mungu anaruhusu. Mimi siwezi kumfukuza mtu kwenye nyumba. Najua mimi nilikopita. Najua kuambiwa kupelekwa kwa balozi. Unaambiwa sasa ina maana 2 night utalala bure. Haya mambo nayo yapita wewe, Mungu anayaruhusu ili akutengenezee tabia ya kuhurumia wengine na kupenda wengine. Ninaongea na wenye nyumba. Simaanishi kwamba nyumba yako usilipishe. Na kufundisha jambo. Mpangaji wa leo unayemwona kama mpangaji anapita tu. Anakwenda mahali pakubwa kuliko ulivyo wewe. Watendee watu mambo mazuri, hujajua wanaweza kuwa ndio wameshikilia kesho yako.